Msanii wa miondoko ya hip hop nchini Tanzania Roma Mkatoliki, ambaye anaishi nchini Marekani kwa sasa, wengine pia hupenda kumuita Roma Zimbabwe, amewaacha njia panda mashabiki zake kwa kuachia kionjo cha mdundo huu, huku akionekana ana vibe kweli kweli studio na kuandika maneno haya: This is too much. Ni muda sasa wa kuongea na Mama Abduli. Niazimeni masikio yenu kwa muda wa dakika 7 na sekunde 14. Andaa bando, chaji simu yako. Ni ujumbe ambao umeandikwa na Roma Mkatoliki, lakini pia akiwa ameonyesha ishara ya mabomu. Sasa wimbo huo utakuja kwa mtindo gani? Watu wanajiuliza, ni wimbo wa kiharakati kama tulivyomzoea au ni wimbo wa kijamii kama tungo nyingine anazozitoa? Ikumbuke msanii Roma Mkatoliki ni miongoni mwa msanii anayependwa sana kwa staili yake ya kuongelea changamoto za maisha ya wananchi na kutoa ushauri kwa watawala. Alianza kuandika wimbo wa Tanzania kipindi cha utawala wa Rais Jakaya Kikwete, Mr President na kwenda Zimbabwe. Wimbo kama Mr President na kwenda Zimbabwe, zote hizo zilitungwa katika utawala wa hayati Rais John Pombe Magufuli. Lakini nani atamfunga paka kengele ni wimbo ambao ameutoa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 6 kwenye albamu yake ya Nipeni Maua Yangu, ambapo alitunga tungo tofauti tofauti ikiwemo hiyo huo wimbo wa nani atamfunga paka kengele. Sasa akiwa kavalia jezi ya Tanzania ameweka mdundo studio. Ni wimbo utakuja kwa staili hipi safari hii? Ni tungo ya mapenzi, ni tungo ya kijamii, ni tungo ya kiharakati kama tulivyomzoea. Kwa hiyo ameomba tu mashabiki katika tungo hiyo, huenda ukawa ni wimbo wenye dakika 7 na sekunde 14, lakini hapa ni mdundo tu ambao unasikika.